Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hakika mambo ambayo yalifanyika katika mchezo wa fainali kati ya Simba dhidi ya klabu ya Berkane hakika yamewaumiza Watanzania wengi, lakini pia wadau wengi wa soka kutoka barani Afrika. Sasa ipo video moja ambayo ina trendi sana hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha baadhi ya viongozi wa Berkane kipindi cha kwanza kilipoisha wameenda katika chumba cha marefa pamoja na VAR wakawa wakizungumza nao, ambapo viongozi wa Simba wakati wanapita wakaona viongozi wa Berkane wapo katika chumba cha waamuzi wanazungumza na waamuzi. Vurugu ikaanza kutokea tena hapo. Nitakwenda kukuwekea video hiyo na vurugu zote utazisikia. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, kwa namna ambavyo mpira wa Afrika unaendeshwa, ni wazi kabisa ni ngumu sana timu kutoka katika ukanda wa East Africa ama ukanda wa watu weusi kuchukua kombe la Afrika tena, ukiachana na Mazembe, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya figisu yanafanyika. Hata Mwana FA alisema kwamba ni bora CAF wawe wanatangaza tu bingwa wao kuliko kuwapotezea watu muda wao kwa mambo ambayo yalitokea. Hebu kwanza tazama video hii, viongozi wa Berkane wakiongea na waamuzi mara baada ya kipindi cha kwanza kuisha, kipindi cha pili wakawa wanaongea na waamuzi, na baada ya kipindi cha pili kuingia mchezaji wa Simba akapigwa kadi nyekundu. Hebu sikiliza kwanza video hii.
Bless.
Naam, umeweza kusikiliza kwa uzuri kabisa. Ndivyo ilivyokuwa. Yaani maana yake mambo yalipangwa humo yakasukwa kwamba inabidi hawa watu wapunguzwe nguvu ili mambo mengine yaendelee. Ndio maana hata waamuzi waliporudi katika kipindi cha pili ilitafutwa kadi nyekundu ya lazima, na mwisho wa siku Simba akawa pungufu, goli likakataliwa na Berkane wakachomoa, mambo yakawa hivyo hoe hahe. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.